Ni ofisi ya msaada wa kisheria Arusha ya Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, na siku ya leo tumemtembelea Cecilia Anthony aliyekuwa mteja wetu wa muda mrefu, ambaye alikuwa na kesi yake ya kutaka haki yake ya kulipwa fidia baada ya kupata ajali mbaya mwaka 2017. Na hii leo Cecilia Anthony anataka atoe ushuhuda wake, ni yapi aliyoyapitia pale mpaka kupewa haki yake. Ungana nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Kwa majina naitwa Cecilia Anthony na miaka 28. Naishi mkoa wa Arusha, wilaya ya Arusha, kata ya Olorien, mtaa wa Sui. Nilikuja nikapata ajali. Nilipopata ajali nikauguza ndani ya miaka 2 ikashindikana, nikaja nikakatwa mguu. Baada ya ile ajali nikauguza mguu nikapona, nilipokatwa nikauguza nikapona. Ndipo nikaja mamangu katika kutafuta riziki, mamangu akakutana na mtu ambaye alikuwa ametokea kwenye kituo cha kutoa haki za binadamu, ndo akamuelezea changamoto yangu, ndo akaja akaniambia mimi, nikachukua hatua tukafika pale tarehe 3 mwezi wa 5 2019. Haki yangu pale nilikuwa naitafuta ni fidia ya kuwezesha maisha yangu kusonga mbele. Kufika pale nikaonana na Mkindi, akanieleza maswali, akaniuliza maswali, nikamjibu maswali. Alikuwa anasema nimwambie ukweli, nikawa namwambia ukweli kila kitu. Alafu ndo akaniambia ataenda mahakamani. Alivyoenda mahakamani ndivyo kesi ikaanza kutajwa ya kusikilizwa mahakama ya mkazi Arusha. Tukahudhuria pale ndani ya miaka kama 4. Kesi ikahamishwa ikapelekwa mahakama kuu. Tukaenda pale kwa tukahudhuria, ndipo mwezi wa 10 mwaka jana tarehe 30 ndipo haki yangu ikapatikana pale. Changamoto walikuwa hawataki kunilipa. Alafu pili, nilipopata ile ajali walienda Central pale wakafuta ile kesi. Nilivyoenda Central wakaniambia ile kesi imefutwa, kwa hiyo hauna haki aina yoyote. Ndio nikaamua sasa kwenda kwenye hilo shirika la haki za binadamu. Wakili aliamua kwenda kufungua kesi upya mahakamani. Na ndipo pale tukaanza kusikilizwa ile kesi yangu. Na yule aliyenigonga na gari alikuja, alihudhuria mara moja tu. Alafu ndo hakuja tena, ndipo nikaja nikapata haki yangu. Baada ya kesi kuisha tarehe 30 mwezi wa 10, yule ambaye alitakiwa kunifidia nilipa milioni 22,064,000. Nimemjengea mamangu nyumba ambayo ni ya kisasa kabisa, ambao hapo kijijini wanajivunia, ambao hawajui nani ambaye amemjengea mpaka sasa hivi. Kwa hiyo nina furaha sana mamangu kukaa mahali pazuri. Nilikuwa ndoto yangu pia nikiwa sina changamoto yoyote. Kwa hiyo na babangu pia nilitamani wawe pamoja, lakini babangu akawa hayuko sawa, ametengana muda mrefu toka 2009 walitengana na mamangu. Kwa hiyo mamangu ametulea sisi kama sisi, na alikuja kuniguza mimi kwa Arusha mpaka mwaka jana mwezi wa pili mamangu ndo aliondoka huko. Kwenye ile hela ya fidia niliweza kununua kiwanja, ambao kiwanja kiko maeneo ya Murieti, na sasa hivi nipo kwenye harakati za kuanza kujenga, na hilo pia Mkindi analijua, maana ni mtu ambaye nilimfanya kama babangu. Kila kitu nilikuwa naweza nikamwambia, yani sikuwahi kumficha chochote. Na ni mtu ambaye yani sitaka nikamsahau kwenye maisha yangu kwa sababu alikuwa ananibeba kama mdogo wake.
Wakili
Kipindi sina nauli alikuwa ananisaidia nauli.
sana Cecilia.
Changamoto nyingi sana alikuwa ananibeba. Nikiwa sina hela ya kula nilikuwa namueleza, ananisaidia. Ni mtu ambaye yani alijitoa sana, yani alijitoa mno. Kipindi niko mahakamani naweza nikamwambia sina nauli, anaweza akanipeleka mpaka nyumbani. Kwa hiyo yani ni mtu ambaye alinibeba sana. Yani hakuangalia chochote nilicho nacho, lakini alinibeba mno.
Pole sana.
Na ndoto yangu mimi ilikuwa ni kuja kumiliki saluni yangu mimi mwenyewe, lakini hiyo haijanisababishia mimi kutotimiza malengo yangu, kwa sababu bado nina ile nia na kuthubutu. Kweli nilipoteza muda, yani kwanza nilipoteza muda mrefu sana nikiwa chini, nikiwa nauguza mguu. Alafu pili, malengo yangu yamechelewa sana kwa sababu nilitamani mtoto wangu asome shule ambayo mimi nilitamani mimi kama mimi, lakini kutokana na matatizo nilikuja kuwa nayo mtoto wangu sikupata ile lengo la kumsomesha mtoto wangu kwenye mazingira ambayo nilikuwa nataka. Kwa kweli mimi nawashukuru sana kwa sababu mtu ambaye nilikuwa nashindana naye kwenye kesi ni mtu ambaye ni mkubwa, ni mtu ambaye ana uwezo wa kufanya lolote mahakamani, lakini kupitia hii shirika la kutoa haki za binadamu wamenibeba sana, wamenisaidia. Wengi walikuwa wananikatisha tamaa, lakini namshukuru Mungu kupitia hilo shirika limenibeba sana, limenisaidia sana. Namshukuru Mkindi sana, ni mtu ambayo alikuwa ananitia moyo, alikuwa ananifariji kipindi, yani saa nyingine nakuwa nakata kabisa tamaa, ananishawishi, ananiambia usikate tamaa, itaisha. Kwa hiyo mimi najivunia sana, nawashukuru mno.
Hamisi Mkindi ni wakili kutoka Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, Ofisi ya Msaada wa Kisheria Arusha, na yeye ndiye wakili aliyemsaidia Cecilia Anthony kwenye kesi yake kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kesi hiyo. Ana yapi sasa ya kueleza?
Kwa majina naitwa Hamisi Mkindi, ni afisa sheria katika dawati la madai na jinai. Nimekuwepo kwa muda hapa na nakumbuka mwaka, unajua tunahudumia wateja wengi ambao ndio majukumu yetu ya kila siku, lakini kuna wateja ambao pamoja na kuhudumiwa kuna hali fulani unapata mguso kulingana labda na historia yao ya nyuma, background yao, basi unajikuta unakuwa na ule wasema muiano wa karibu zaidi. Nakumbuka mwaka 2019 nilipata mteja alikuwa anaitwa Cecilia Anthony Hape. Ni binti, kilichonigusa zaidi alikuwa ni binti mdogo, nafikiri alikuwa kwenye miaka 20 na kitu, na alikuwa amepata ajali akiwa kwenye, kwa maelezo yake, akiwa hapa ni jirani na hapa ofisini kwetu, akiwa kwenye kituo cha daladala, basi akisubiri aligongwa na gari. Ajali ile ilipelekea yeye kukatwa mguu. Baada ya kuwa amekatwa mguu, baadaye ndo alikuja hapa ofisini kupata msaada. Nakumbuka alikuja na mama yake. Mmoja ni binti ambaye ana uelewa wa kutosha, ana uwezo wa kujieleza, lakini palikuwa na changamoto vile vile ya kifamilia. Ni mtu ambaye ametoka kwenye hizi familia zetu. Sipendi sana kutumia zile duni, hapana, zile familia za chini. Kwa hiyo hata uwezo wa matibabu ilikuwa ni changamoto, lakini pakawa na changamoto ya kimaisha kwa sababu tayari amepoteza mguu, na kwa maelezo yake wakati anapata ajali alikuwa anatoka kazini, alikuwa anafanya kazi kwenye saluni. Kwa ile changamoto ya maisha, na nikimwangalia kwa umri wake amepoteza mguu, halafu stili ni binti, nikaiona changamoto kubwa sana mbele yake. Kwa hiyo tulimsaidia kama wateja wengine. Na baada ya hapo kesi yake ilikuwa na changamoto fulani fulani za kisheria. Tuliposhinda na kwenda kutaka kutekeleza hukumu, walikuja watu wa bima wakakata rufaa. Tukaenda mpaka sasa, of course walikuwa wako nje ya muda, wakapeleka maombi Mahakama Kuu ili waweze kuongezewa muda wa kukata rufaa. Lakini tulishughulika na Cecilia kwa pamoja, kwa sababu kila tarehe ya kesi alikuwa anakuja. Wakati fulani changamoto za kimaisha zikawa zinampa wakati mgumu, siku nyingine anashindwa kuja mahakamani kwa ukosefu wa nauli. Basi wakati mwingine unamwambia okay, jitahidi, chukua hata pikipiki njoo mpaka mahakamani, utaona tunafanyaje. Basi ili mradi mwisho wa siku tukafika Pamoja. Nikisema tumefika pamoja, maana yake yale makusudio ya kuifikia haki yake, kupata fidia, ambayo ile fidia tulikuwa tunailenga zaidi ipate kwa ajili ya kumsapoti na kumuondoa. Unajua, mtu anapopata ajali akapoteza kiungo cha mwili, hata mngempa kiasi gani cha fedha hakiwezi kumrudisha katika hali aliyokuwa nayo mwanzo, tayari anakuwa na ulemavu. Lakini ile fidia mnayempambania inaweza kumsaidia na kumsapoti kimaisha na akaweza kuendesha maisha yake kama ambavyo angekuwa mzima. Hilo ndio inakuwa kipaumbele cha kwetu. Kwa hiyo tuliweza, na alilipo kiasi cha hela, nafikiri ilikuwa kwenye milioni 20 na kitu. Hakikuwa kiwango kikubwa kama ambavyo tulitarajia. Na awali tulifikiria kukata rufaa kupinga kile kiwango kwa sababu, lakini baadaye tulipojiuliza hapa ofisini na wenzangu na hali yake ya maisha, kwa sababu alifikia yale mahusiano ya karibu miaka 3 tunakuwa na Cecilia, alinigeuza kuwa kama kaka kwa umri wangu. Kwa hiyo mambo yake mpaka binafsi alikuwa nani, changamoto zake anazopitia. Kuna wakati alikuwa anafanya biashara mahali akapata changamoto sana. Kwa hiyo alikuwa ananishirikisha. Kwa hiyo niliona kwamba kukata rufaa kuendelea ni kama vile tunaendelea kumtesa. Kwa hiyo bora kile kidogo kilichopatikana apate. Kwa hiyo mwaka 2022 tuliweza kumaliza shauri lake na alilipwa. Lakini baadaye alikuja ofisini na mimi na yeye tulionana. Kilichonifurahisha zaidi ni jinsi gani ambavyo ile hela ambayo mimi nilikuwa naiona kidogo, kumbe kwake yeye ilikuwa ni hela nyingi. Jinsi ambavyo aliweza kuibudget na kuweza kuitumia fedha ile kubadilisha maisha yake na ya familia yake. Kama nilivyotangulia kusema, ni watu ambao wanatoka katika familia ya chini. Kwa hiyo palikuwa na changamoto ya kifamilia pia hata na kwa mzazi wake. Kwa hiyo ile hela iliweza, alinisimulia kwamba iliweza kumwezesha kule kijijini kwao Singida kununua shamba na akaweza kuweza kujenga nyumba ndogo ambaye akienda anakuwa anafikia hapo na ambako ndiko mama mzazi wake anakuwa anaishi. Kwa hiyo mama anakuwa analima kwenye shamba lile, lakini vile vile hapa hapa mjini aliniambia kuna eneo amenunua na akapenda zaidi mimi siku moja nifike kwenye eneo hilo ili nimpe ushauri wa jinsi gani wa kuweza kujenga nyumba yake pale. Kwa hiyo niliweza kuona ni jinsi gani ambavyo tofauti na vijana bado, kwa sababu kiumri bado ni kijana, fedha ile hakuifikiria kuipeleka kwenye hizi changamoto za ujana, alifikiria zaidi kuweza kuwekeza katika maisha yake. Hicho kiliweza, na kibinafsi nilifarijika sana kwamba nimeweza nasema katika maisha unapoishi, jitahidi kila inapoitwa leo uweze kubadilisha maisha ya binadamu mwingine, kwa sababu hiyo itakuwa ni alama ya kudumu katika maisha yake na katika maisha yako pia. Kwa hiyo nilijisikia faraja kwamba kwa Cecilia nimeweza kugusa maisha yake na nimeweza kuweka alama, kwa maana ya ajali ile aliyoipata alipoteza matumaini ya maisha, lakini kwa msaada ambao tuliweza kufanya kwa pamoja kama ofisi, tuliweza kurudisha furaha kwenye maisha yake na tukampa matarajio mapya. Kwa hiyo tuliweza kubadilisha maisha yake. Hilo ndio naweza kusema.
Ni Watanzania wangapi ambao wamepitia changamoto kama za Cecilia Anthony? Ni wengi sana, lakini bado unayo nafasi ya kupata haki yako. Fika ofisi za Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu upate haki yako bure, na ukipatiwa mawakili ambao watakusaidia kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Utafika Arusha, utafika Dodoma, lakini pia Dar es Salaam, Kinondoni. Hizo zote ni ofisi za msaada wa kisheria za Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu. Kwa heri.